Sisi ni kama tumemaliza ama kuna shughuli ingine ya nyumba imebaki?
Hapa mimi naona mmefanya mzuri kabisa, ingawaje sasa unajua vile hawa wanasema ingekuwa wangelinga, lakini sasa mimi naona mahali mmefikia hapa, nasema tu asante, siwezi kuongeza kitu kingine, si kama nyuma pale juu tuliingia ndani hapa ilikuwa imeporomoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nasema asante kabisa, ambao siwezi kusema ati mambo hii kazi yote hii ni ya Mungu na sababu sasa tukisema imefanyiwa hivi, nasema ingekuwa inataka ile.
Mm. Mm. Naam.
Sasa hiyo tena ni Mungu hapendi kama hiyo.
Naam.
Ile kitu umepata unasema shukuru, sema Mungu saidia kabisa, sababu mimi mwenyewe sijiwezi.
Naam. Mm.
Ile umepewa kidogo ile unasema Mungu asante, maana iko wengi ambao wamepoteza maisha hawajapata hata kidogo kama hiyo.
Naam. Yam.
Na mimi Mungu bado ananipenda, nasema Mungu kabisa azidi kuniongezea masiku, na hiyo watu wamenisaidia hapa, namwambia wakitembea watembee na Mungu, naongezea masiku pia, sababu hii dunia hii si yetu sisi, ni watu wa kuondoka.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo nashukuru kabisa, nashukuru kabisa, basi sina cha kusema.
Mm. Naam.
Ya,
Ya, tuliahidi tukatimiza.
ya,
Saizi nyumba ndio hii na sidhani tena kama utanyeshewa ukilala.
eh,
Sasa sisi tumemaliza mambo na nyumba na ni Mungu tunampa shukurani.
eh, ya.
Naam.
Hata sasa mimi naona si kama nyuma juzi, hii sasa ni nyumba, ile nyumba kama si mambo ya maneno ya kifo, kifo iko na yote iko kwa Mungu.
Eh, mm, mm. Naam.
Hii ni nyumba ambao unasikianga nyumba ambao mtu anaweza sukuma naye maisha, si kama sababu ile ilikuwa tu ikinyesha hivi, ndugu wangu, hivyo kazi yangu ni kukaa chini.
Naam. Mm. Naam.
Haya, nikitaka kulala pia ni shida tena mtu.
Naam.
Sasa ni kukaa tu. Asubuhi nikiamka, kitu ya kwanza kabla ni kuita mtoto yangu ile inaitwa Silvia, tutupe wapi?
Mm. Mm. Naam. Anaweka juu ya paa.
Tutupe juu, tutupe juu ikauke.
Mm. Naam.
Kukauka kwenyewe tena ni shida, mvua ndio hiyo tena rudi tena inanyesha tu, hali ni ile ile ile.
Mm.
Kwa hivyo hiyo nasema Mungu anisaidie, sababu unajua hiyo tena na niko na limani kifo ingia tu tena, sababu nyumba tu ya kunyesha hakuna hata kama iko kitu kiwezi kulaingia sababu inanyesha.
Mm. Ya kweli.
Lakini sasa kama hii ni mzuri, hata kama hakuna kitu unasikia tu ni furaha.
Mm. Naam.
Kwa hivyo nasema asante kabisa, asante kabisa.
Naam.
Hata mama naye huko anasemanga tu hiyo watu ni wazuri, anashukuru kabisa.
Mm. Okay.
Hata vijana hapa, hata hii kijana mwenye anapita saa hii hapa naitwa Kisaina, anatoka hospitali, mama yake ni akasema, oh, hiyo watu ni wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Saa ile anaenda hapo mattress inakuja hivi, ananiambia tunaona sasa vile wamekufanyia, wamekufanyia mazuri kabisa.
Mm. Naam.
Nikamwambia hiyo watu kama hiyo ndio Mungu naye anapenda, sababu tenda mema, ukitenda mema hiyo ni mazuri.
Naam. Naam. Naam.
Ndio hivyo.
Sisi hatuna jambo jingine na leo tukiondoka, labda tukirudi, maybe tukipata kitu kidogo, tunawapitia tu, tunawapitia polepole na hivyo ndo tunasukuma maisha.
Hata ule mwingine jana mvua inanyesha siku wote pale, sababu nyinyi mnapitanga kwa hii njia.
Mm. Mm.
Sasa njia hii ni yenu na mko nyumbani, mnasema wacha tuende tuone ni ule mzee wetu namna gani.
Naam. Mm. Yeah.
Maana iko kitu kidogo tena Mungu bado tena unasema tena asante. Naona mambo hata ile umefanya zaidi mzuri kabisa.
Mm. Naam. Asante.
Hata hawa mama hapa naongea kwa juu, nisema huyu watu mzuri, unasikia hata ile mama naongea, nisema oh, watu wazuri hapa.
Naam. Mm. Naam. Asante.
Na unajua mtu akisema hivyo, na mimi nisema mambo hiyo si hapa peke yake, inaandika hapa mbinguni, sababu ushukuru hii vitu hii sasa ni pesa, na pesa sina, ona nyumba hii sina, na mimi ndio naishi ndani, sio ni mzuri jamani.
Mm. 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 Hapa ni kama kwetu. Mimi nitakuwa nikikuja tu. Eh.
Hapa ni nyumbani bwana.
Ama si kwetu nani?
Hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu.
Mimi nitakuwa
Tunaona hata siku ile anakuonyesha njia hapa, unaweza katia huko, unaweza pitia hata watu ya boma ile wamekujua.
eh, eh, eh. Oh.
Ile msaina mwenye vitu hii, ile duka yake ndio iko pale.
Eh. Wananijua.
Huyu ndio mama yake iko hapa sasa.
Oh.
Pale pale ndio ya kwanza tu kuingia ile nyumba ni hapa.
Mm. Okay.
Hata jana alipita hapa akienda hospitali ana malaria kidogo. Hata saa hii alikuwa anatoka hospitali. Sema huyo watu ni nzuri. Ile pikipiki inafanya pale. Akamwambia utumie aende leta hiyo vitu.
Sawa sawa, asante.
Mungu ni
Asante kabisa.
Asante kabisa baba. Sina cha kumpa, lakini Mungu yuko na nyinyi. Niko na nyinyi kabisa.
Asante.
Niko na nyinyi kabisa. Nashukuru ila hakuna. Hata madada zangu wengine huko nje huko mtoto yangu atafikia.
Haya.
Na huko wakikuja hivyo waone hivyo watasema tu hiyo ni asante.
Naam.
Sababu walikuwa wameshindwa. Kujenga nyumba si kitu kidogo.
Naam.
Ngumu. Kununua hata vitu kama hivyo kwa mtu kama mimi. Ngumu, na mimi nashukuru kabisa.
Naam.
Nashukuru kabisa. Hata sasa nakaa pale nasikia tu roho yangu ni furaha.
Asante.
Furaha tu. Nikiona hata ingawa sioni mbali nasikia tu furaha. Furaha.
Furaha.
Furaha kwako.
Asante kabisa. Ubaki na Mungu na wewe sasa utapanga na ndugu yangu ile siku utaingia hapo.
Hawa, hata ule mimi nafikiri leo ule iko huyu iko huyu tena na mjomba yao wagae kibe. Ule naitwa Gae, mimi nafikiri labda ataweza kuja leo. Ule mnaongeanga na akiomba ruhusa huko anaweza kuja na lala. Jumapili jioni anarudi.
Naam.
Yeye yuko huko anajifundisha kazi vile alikuwa amemwambia nyinyi.
Sawa sawa. Nyinyi
Hawa ndio wanaweza kunibebea hii vitu wakiweka hapo.
mtafanya safari nini mpango, nyumba ikishakauka mweke tu vitu ndani, si ndio?
So ilikuwa jana, sasa itakauka leo, kesho, kesho kutwa, hata kufika Jumatano hivi si mbaya.
Asante.
Inaingia tu ndani.
Haya.